Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu, nimelazimika kutuma voice hii kwa ajili ya kuwapa tahadhari maimamu na viongozi wote wa misikiti Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa hivi kuna wizi mpya umeingia katika misikiti. Anakuja mtu msikitini kwako, anakuwa ni muumini ambaye unakuwa unamuona katika vipindi vya swala, pengine ni adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, unamuona anaonekana, anakuja anaswali na anakuwa ni muumini wako na anakuzoea imamu, na wewe unamuona kila siku mpaka mnazoeana. Na yule mtu anakuwa anajitambulisha kwako kwa bwana, mimi nakaa maeneo fulani, anataja tu maeneo hata kama mtaa fulani, lakini wewe unakuwa huwezi kupajua kwake kwa sababu imamu au kiongozi anakuwa yeye watu wanamjua, lakini yeye kuwajua watu wote inakuwa ni ngumu, lakini inaenda mpaka mnakuwa mnazoeana. Kisha baada ya muda fulani kama wiki mbili ama tatu ama mwezi, yule mtu atakuja kwako, atajifanya kwamba kazini kwake kule anapofanya kazi kuna ajira zimetoka, na yeye ni mtu wa yeye ni meneja mwajiri kwa maana ya HR. Kwa hiyo amepata nafasi kama tano, amepata nafasi kama 10 au 20 kwa ajili ya vijana. Kuna ajira au kuna tangazo la ajira limetoka, kwa hiyo anataka awasaidie vijana wa Kiislamu wenzie kupata ajira. Kwa hiyo anaweza akaja akataja kiwanda au kampuni yoyote, na hao matapeli sasa hivi wanatumia kiwanda cha sukari cha Bakhresa Bagamoyo, kwamba atasema kwamba kuna nafasi za kazi za wahasibu, maafisa ununuzi, mainjinia na watu wa sales na vijana waliomaliza form 4. Kwa hiyo wote hao wanakuwa wana kama wanahitaji nafasi za ajira wanaweza kupata ajira. Kwa hiyo atakwambia wewe imamu kwamba kama kuna hao vijana msikitini basi waunganishe na yeye huyo mtu, yani anakwambia umuunganishe nao hao vijana, kisha yeye atawapa utaratibu wa namna ya kufanya. Sasa kwa kawaida imamu, kwa kuwa ni mtu ambaye unamjua yule ni muumini wako, unamuona kila siku msikitini, na ni kwa sababu ni mtu ambaye tayari mshajenga mazoea, kwa hiyo kwa vyovyote vile utakuwa unamwamini, kwa vyovyote vile utakuwa unamwamini. Kwa hiyo kwa sababu umejenga hiyo imani na huyo mtu kwa kuwa umejenga imani na huyo mtu, kwa hiyo wewe utakachokifanya utatafuta hao vijana, na wakati mwingine kuwatafuta mmoja mmoja inakuwa ngumu. Kwa hiyo unaweza ukatangaza msikitini. Kwa hiyo ukitangaza watakuja watu wengi kwa vyovyote vile. Taban kuna watu ambao hawana ajira na wanatafuta ajira, kusema kweli, kutokana na tatizo kubwa la ajira lilokuwepo. Kwa hiyo watakuja watu, watakufuata imamu au kiongozi, bwana imamu, mimi nataka ajira, mimi nataka hivi, mimi na professional fulani, mimi na professional fulani. Kwa hiyo wewe utakachokifanya utachukua namba zile utawapa wale vijana, kwa sababu yeye kashakwambia kwamba bwana, utawapa namba zangu, mimi nitawapa maelekezo. Tena mbaya zaidi kuna email anakwambia kuna email hiyo hapo. Kwa hiyo na hiyo email utawapa hizo document zao watazituma kwenye hiyo email, na hiyo email nitawatumia kwenye ujumbe wa maandishi, mtaiona, ambayo anawaambia watu watume hivyo vyeti vyao, document zao, barua zao za maombi na vyeti vyao kwenye hiyo email. Kisha anakwambia uwape namba zangu. Kwa hiyo ukishawapa namba, wale watu wanamtafuta yule mtu. Wakishaanza kumtafuta yule bwana anakuwa anawapa maelekezo kama hayo ninayokuambieni ya kutuma vyeti na baadhi ya document kwenye hiyo email. Lakini baada ya hapo huyo bwana anawaambia kwamba nitakupeni namba ya mwanasheria, nitakupeni namba ya mwanasheria, muwasiliane naye. Huyo mwanasheria atakusaidieni kwa ajili ya kufanya verification, kuverify vyeti vyenu. Kwa hiyo anachokifanya yeye anachukua namba za tapeli mwenzake anakuwa anawapa hao watu au vijana. Kwa hiyo ukimpigia yule mwanasheria atakwambia bwana, nimepiga namba na mtu fulani kwa ajili ya kuverify vyeti. Mwanasheria atakwambia yeye sawa, kila cheti kimoja ni shilingi 10,000 au kila cheti kimoja kuverify ni shilingi 20,000. Kwa hiyo yule mwenye vyeti kwa vyovyote vile atahangaika, atapambana, atatafuta hiyo pesa na atamtumia yule mwanasheria.
Anakuwa sio yule bwana tena, anakuwa ni mwanasheria tapeli mwenzie, ndo anajifanya mwanasheria. Kwa hiyo kama una vyeti vyako vitano ambavyo vinahitaji vifanyiwe verification, maanake utatuma 100,000. Kama una vyeti vitatu, maanake 60,000. Kwa hiyo ukituma hiyo pesa, atakwambia dokumenti zako umezituma kwenye email, kwa hiyo yeye atazi print out. Akishazi print out atazigonga muhuri hivyo vyeti vyako, kisha ataviwasilisha ofisini kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo wale vijana wote watakuwa wanapewa maelekezo kama hayo. Kwa hiyo kila anayepewa maelekezo hayo kwa vyovyote vile, kwa sababu ana shida na ajira na kwa sababu yeye kasikia tangazo kwa imamu au kasikia tangazo kwa kiongozi, it means kwamba kwa vyovyote vile lazima atakuwa anaamini au ana imani kwamba hilo jambo haliwezi kuwa uongo na wala sio utapeli. Kwa hiyo mtu anakuwa anatuma ile pesa. Kwa hiyo watatuma pesa, watatuma pesa, watatuma pesa, kisha huyo mtu anachowaambia ni kwamba tukutane kesho pale Livingstone kwenye ofisi za Bakhresa, mtaa wa Livingstone, ofisi za Bakhresa Kariakoo. Kuna gari itakuja kuwachukua hapo kwa ajili ya kuwapeleka Bagamoyo kwenye hicho kiwanda kwa ajili ya interview. Lakini anachosema yeye ni kwamba nyinyi hamtofanyiwa interview kwa sababu mnatokea msikitini na mmeunganishwa na imamu. Kwa hiyo nyinyi mtakwenda moja kwa moja kiwandani, mtakwenda kusailiwa kwa ajili ya kupata hiyo ajira. Kwa hiyo baada ya hapo atawaongopea, atawaambia tukutane Livingstone hapo ofisi za Bakhresa pale kwenye wanapouza ice cream. Kwa hiyo mkienda pale mnaganda, mnapiga simu, simu inakuwa haipokelewi. Mwisho wa siku simu inakuwa haipatikani. Na baada ya hapo hiyo simu kila ikipigwa simu ya huyo jamaa anajifanya yeye anatoa hizo ajira, ni meneja mwajiri, na huyo mwanasheria, simu zote zinakuwa hazipatikani. Kwa hiyo unakuwa umetapeliwa. Kwa hiyo huo ni wizi umeingia mpya katika taasisi za dini, na wanaolengwa hasa ni viongozi maimamu na viongozi wa misikiti, kwa sababu wao ni watu ambao wanaaminika. Kwa hiyo wakisema jambo, manake mtu kwa vyovyote vile atakuwa anaamini. Kwa hiyo ni shida imeingia katika nyumba za ibada. Kwa hiyo nimeamua ku record clip hii ili kila mmoja aweze kuwa na tahadhari hiyo katika nyumba yake ya ibada, ajue kabisa kwamba kuna wizi huo, kuna utapeli huo umeingia, na ni mtu ambaye anakuwa mmezoeana msikitini kabisa, anakuwa anaswali hapo, unamuona, lakini anadumu kuja hapo kwa muda wiki tatu nne, na unamuona anakuzoea mpaka unazoeana naye, na anajitambulisha, bana, mimi nafanya kazi kiwanda fulani hivi na hivi na hivi, unakuwa unamzoea. Kwa hiyo huo ni mtego mbaya sana sana umeingia kwa maimamu, na tahadhari kubwa inahitajika. Sasa mbaya zaidi, mtego huu utakuja kupelekea kuwachafulia heshima na hadhi zao maimamu, kwa sababu imamu anaweza akalifanya hilo jambo kwa mapenzi kwa waumini wake, na kwa sababu na yule naye anamjua ni muumini wa pale, atalifanya kwa mapenzi, vijana watajitokeza, watakwenda watatapeliwa. Sasa watu wengine watadhani imamu pengine kashirikiana na yule mtu, kumbe si kweli. Imamu kwa kuwa ni mtu ambaye anamuona muumini wake anaswali pale na nini, kwa hiyo wamezoeana, na imamu hawezi kujua watu wote kila mmoja anapokaa. Kusema ukweli, kwa maisha ya Dar es Salaam ni ngumu sana, huwezi kujua watu wote, lakini imamu mwisho wa siku anajikuta anaingia kwenye huo mtihani. Kwa hiyo tayari kuna baadhi ya maimamu washaingia kwenye huo mtihani, na kuna maimamu ambao wamejikuta wanalipa pesa sasa kuwalipa wale watu waliotapeliwa kwa lengo tu la kulinda heshima zao na hadhi zao, kwa sababu isije ikaonekana tu kwamba imamu pengine ameshirikiana na ule mtu kuwatapeli wale waumini, kwa sababu katika picha haraka haraka au na sura ya haraka haraka mtu anaweza akadhani kwamba imamu ameshirikiana na yule mtu kuwatapeli, kwa sababu Yesu ndo ametangaza hilo jambo pale msikitini, na vijana ndo wamekuja wamemfuata imamu, na imamu ndo kawapa zile namba. Maana yake it's obvious kwamba yeye imamu anakuwa amehusika moja kwa moja. Kwa hiyo kwa dhana ya kibinadamu ya kawaida, mtu kwa vyovyote atakuwa anajua imamu huyu mtu anafahamiana naye au ameshirikiana naye. Kwa hiyo chukueni tahadhari kwenye majumba yenu ya ibada, viongozi wa dini, maimamu, usimwamini mtu yoyote ambaye humjui, ambaye amekuja msikitini, umemjua tu mwezi mmoja au miwili au mitatu, akakuaminisha bwana kuna ajira au kuna nini. Hapana. Au kiongozi wa msikiti usifanye hivyo. Kuna huo mtego mbaya sana na utapeli umeingia katika misikiti na watu wanatapeliwa katika mtindo wa sampuli wa aina hiyo. Kwa hiyo nimeamua kurekodi clip hii ili kuwapa tahadhari maimamu na viongozi wa misikiti, msiingie kwenye huo mtego, mtadhalilika, kwa sababu mwisho wa siku waumini watajua mmecheza dili, kumbe maskini ya Mungu hukucheza dili na wala huwezi kufanya kitu kama hiko, na kiuhalisia imamu hawezi kufanya kitu kama hiko. Yaani imamu hata kama awe ana njaa vipi, lakini hawezi kuthubutu kufikia hatua kucheza dili na mtu mwingine eti wamtapeli muumini 20,000 au 40,000 au 100,000. Kitu hicho imamu hawezi kufanya, lakini hao matapeli wanatumia gia hiyo Au wanatumia loophole hiyo au mlango huo kwa ajili ya kutafuta ile imani ya waumini kwa imamu wao, kiongozi wao, na wao wanatumia mwanya huo kuweza kuwatapeli Waislamu. Kwa hiyo huo ni ujumbe wangu, sambazeni kwenye magrupu mengine ili watu waweze kujua, na vile vile sambazeni kwa viongozi wa misikiti na maimamu, klipu hizi ziwafikie popote pale walipo. Hiyo changamoto imetokea. Mimi msikitini kwangu, mimi ni imamu msikiti wa Masjidi Mtambani Kinondoni, naitwa Shaabani Saleh Pembe. Hiyo changamoto imetokea msikitini kwangu. Kwa hiyo na yupo mtu mmoja ambaye alikuwa amezoea kuja msikitini, ni mtu ambaye tumezoeana naye na anaswali hapo na nini, amejitambulisha, kumbe ni tapeli. Kwa hiyo maana yake ni kazi yake au ni watu ambao wana kazi hiyo na wanashirikiana. Maana yake inaonekana ni kikundi kikubwa cha watu ambacho kipo. Kwa hiyo tahadhari hiyo ichukuliwe katika misikiti ya mjini. Tena anakuambia kwamba nafasi hizo zimetoka, nimempigia simu imamu fulani wa msikiti wa Mtoro, labda Sheikh Abbas, au nimempigia simu imamu wa msikiti fulani pengine wa Kionga, au nimempigia simu imamu wa msikiti wa Idrisa, labda nimempigia simu labda Sheikh Walidi, nimemwambia hivi. Yani anakuaminisha kwamba na imamu fulani nimempigia simu, nimemwambia naye nafasi zake tano, na imamu fulani nimempigia. Kwa hiyo anakuaminisha hivyo ili na wewe imamu uamini kwamba yule mtu ni kweli, ni mtu wa kheri, ni mtu mwema, na kwa sababu unamuona unaweza ukaamini kweli. Lakini mwisho wa siku wanawatapeli waumini na wanawaingiza kwenye matatizo makubwa viongozi wa dini na haswa maimamu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.